Ni siku nyingine tupo katika kata ya Mpendoo na leo bana tupo Hamia tukitazama sekta ya maji. Ukisikia swala la sekta ya maji, hapo nazungumzia huduma ya maji safi na salama. Sasa tunafahamu kumekuwa na harakati mbalimbali, serikali, mashirika, wadau, lakini pia na baadhi ya wananchi. Sasa tumefika hapa Hamia baada ya kupata taarifa kuna mwananchi ambaye aliamua kuchimba kisima cha maji kwa ajili yake yeye na wananchi wengine wa Hamia. Lengo kubwa ni baada ya yeye kuona kuna umuhimu wa swala la maji. Huyu bwana leo nimefika hapa kwake kuzungumza naye baada ya kusikia hiki ambacho amekifanya. Unaona picha matanki makubwa hapa, mradi wa maji ambao amechimba hapa katika eneo lake, lakini yeye atatuambia msukumo ambao ulimfanya yeye kuamua kuchimba maji katika eneo hili ni lipi. Karibu kwenye Mulika, naitwa Selemani Juma Kulima, tayari nipo na mwekezaji ambaye ni mwananchi wa hapa Hamia, kata Mpendoo Chemba. Bana, habari za wakati huu?
Salama, naitwa Leonard Daudi Fatachi.
Bana, unaitwa nani? Leonard, kwanza hongera, nimeona hapa una mradi wako wa maji, sio mchezo bana.
Ni kweli changamoto kubwa toka mimi nimekuwa nimezaliwa Hamia hii, nimkuta babu baba, lakini shida kubwa ilikuwa ni kero ya maji. Baada ya hapo sasa, sekta yangu kubwa mimi upande mwingine ni mfugaji na ni mkulima, lakini sasa kuhusu maji ni ufugaji. Nilikuwa naua ng'ombe sana kwa mwaka kwa sababu ya kwenda kunywa maji mbali. Nikaamua sasa nijitolee ili nijaribu kuwanusuru ng'ombe wangu, basi na jamii kwa ujumla ipate kupata huduma ya maji. Tumepata kero kubwa ya maji muda mrefu sana.
Hebu niambie ni kipindi gani ama hasara gani ulishawahi kupata katika ufugaji wa ng'ombe katika ile nyakati za kiangazi mpaka ukasema sasa muda huu ipo umuhimu wa kuwa na maji karibu?
Kuanzia 2003 mimi ndo nilimaliza shule 2002, 2003 nikaingia kwenye kuchunga, kutunza mifugo. Kwa mwaka ng'ombe zikawa zinakufa ng'ombe 100, 120. Mwaka mzuri labda zimepungua kidogo ng'ombe 70, 80. Sasa nikaona hizi ng'ombe 80, 100, kwa nini sichimbe ili zinusuru idadi nyingine ya ng'ombe, kuepukana na ile hasara ya kuua ng'ombe kwa wingi kwa mwaka.
Na nani alikupa?
Lakini mpaka sasa toka nilivyochimba mwaka jana sikuua ng'ombe tena mpaka sasa hivi.
Naona hata mwili unakuja bana. Mawazo hakuna. Sasa hebu niambie, nani alikupa wazo ama wakati unafikiria bana ng'ombe wangu anakufa, kilimo chenyewe pia utata mwingi, nani alikupa wazo la kuchimba kisima na mwanzoni ilikuwaje?
Wazo ni mimi, maana mzee umri umeisha, yeye kutunza ng'ombe hawezi. Maono nayoona ni mimi, sio yeye. Kwa hiyo ni hadithi tu kwamba kuna ng'ombe wangu, kuna ng'ombe wangu, lakini hasara kubwa nayoiona ni mimi msimamizi mkuu. Kwa hiyo nikafikiria mimi, nikawaza, nikamwambia mzee, hakukataa. Kaniambia basi kama unaona hasara kwa mwaka, jitahidi uone uepukane na hilo janga. Maji ya kunywa yenyewe tulikuwa tunatoa kilomita 20 hapa kwenda kuyapata maji huko Mtobubu.
Kutoka hapa Hamia kwenda wapi? Mto Bubu.
Mtobubu
Na ilikuwa ni kila siku,
ni kila siku, yani ni shida mno. Na wananchi wa hapa afadhali ya sasa hivi, yani hata nguo kufuafua imekuwa nafuu, kuoga imekuwa afadhali, tabu mno.
ilikuwa ni tabu.
Sasa kisima kingine ambacho kilichimbwa cha serikali, mimi nina umbali kidogo wa kupata hayo maji kwa vitongoji navyo, vitongoji viwili kidogo basi na Mnalase na Zezengwaro. Kwa hiyo nikaona bora niwachukue hawa raia wa kidogo basi Zezengwaro na Mnalase, hawa wengine waitikie huo mradi wa maji wa serikali, tutakuwa tumesaidiana.
Hebu niambie, siku ya kwanza bana unawaleta wale wachimbaji wa visima hapa Hamia, maji yamechimbwa yametoka, hebu niambie ulijisikia kwa kiasi gani?
Ndio, ndio.
Yani furaha yako ilikuwaje? Wananchi walijisikia furaha kwa kiasi gani? Yani ulipata jumbe za namna gani?
Watu walijaa sana kwa shangwe. Kwanza tu nilienda mjini kuwafuata wale watu, ilikuwa tarehe 14. Nikalala mjini 15, 16 tukaja kuchimba maji. Tuliingia hapa mishale ya saa 9 alasiri, kazi ikaendelea. Lakini watu baada ya kuona zile gari za kuchimba wakajua huyu atakuwa ni kijana fulani. Basi wote wakaja kufurahia na kushangilia kuona kinachoendelea. Baada ya maji kutoka wakasema, ka Mungu tusaidie, tumepata shida mno kwa muda mrefu. Ndo hicho mimi nilichokiona kwa wananchi pia.
Serikali baada ya kuchimba maji Walikushika kwa kiasi gani? Serikali ya kijiji, serikali ya kata?
Walinishukuru sana na walinishika mkono kwa ukaribu sana, kwa sababu tayari mtaa ambao naishi mimi na wananchi ambao naishi nao tayari walishapata huduma, kutofautiana na umbali wa kwenda kule kufata vituo vilivyowekwa kule vya mradi huo mwingine.
Na unaweza ukawa na kisia ni watu wangapi wanatumia maji yako hapa, kama unaweza kufikiria kwa haraka haraka yeye.
Nikisie kwa haraka haraka, hapa ni vitongoji vitatu. Sasa vitongoji vitatu ni watu wengi sana na mifugo pia. Na naweza kwa siku nanywesha ng'ombe 2000. Mwaka jana nilinywesha ng'ombe mwisho 1900, lakini mwaka huu nanywesha ng'ombe mpaka 2000.
Na uhai wa kisima chako walikuambia kinadumu miaka mingapi wachimbaji?
Waliniambia kitadumu muda wote, maana kina maji mengi. Maana survey tulipima visima vitano, lakini baada ya vipimo kwenda maabara, pendekezo lilipita hapa, ndo wakaja kuchimba.
Na maji haya walikuambia ni maji baridi ama ni
Ni maji baridi.
Sasa kimsingi wewe nimeona huduma unatoza ama maji yako ni kutokana na kuwasaidia wananchi wenzako bila gharama?
Gharama iliyopo wananunua dumu 100 100 ili kuninusuru gharama za utoaji maji, mashine mbovu, oili, mikanda imeisha. Kwa hiyo ni gharama zile za 100 100 tu kama mradi wa serikali wanavyowauzia maji. Sitaki kumkomoa, yani wananichangia tu ile balance.
Changamoto zipi sasa unazipitia licha ya kwamba mradi huu unauona wananchi wanachota na furaha, na wewe pia naona cheko la wenzako ni cheko lako. Changamoto zipi ambazo unazipitia sasa hivi?
Changamoto kubwa mimi nadhani ni utoaji tu wa maji. Utoaji wa maji maana ni gharama kwenye dizeli. Kwa mfano utandawazi sasa hivi masuala ya umeme, labda nikaomba serikali wakanisaidia nikapata umeme ili nikapungukiwa na zile gharama kubwa zaidi. Na nikipata huduma hizo naweza na mimi wananchi nikawaangalia niwatolee maji kwa huduma ipi, kwa sababu huduma zitakuwa zimeboreshwa.
Bwana huyu ni mwananchi mwekezaji Bwana Leonard. Nimefika kwake hapa Hamia ambapo yeye amechimba kisima cha maji. Naona kuna tanki mbili hizi. Tanki zinahifadhi maji kiasi gani? Kila tanki.
10,000 kila tanki lita 5,000 5,000, kwa hiyo matanki mawili 10,000.
Kwa hiyo kabla maji hayajaja kwenye mabomba yanaingia kwenye tanki limejaa, alafu ndio yanatoka.
Maji yanajaa kwenye matanki, alafu yanatoka mtaro umepita chini kupeleka kwenye mlambo ule wa kunywesha ng'ombe, huku na wananchi wanaendelea kuchota.
Kwenye mlambo ule wa kunyesha ng'ombe unawatoza shilingi ngapi wafugaji wenzako?
Ng'ombe mmoja 100.
Ng'ombe moja 100. Kwa hiyo anakunywa mpaka atosheke,
Anakunywa, awe ng'ombe mkubwa awe mdogo, anachukua dumu 10 anywe tu, lakini ni 100, shilingi 100.
shilingi 100. Unaonaje sasa hivi mabadiliko baada ya wewe kuchimba maji hapa na mabadiliko ya wananchi wenzako?
Mabadiliko ni makubwa sana, hata ng'ombe za wenzangu sasa hivi ni nzuri sana, zimependeza, ng'ombe zangu zimependeza, wananchi wanakunywa, kwa hiyo ni furaha tele.
Njia ya kutumia katika ufugaji, unatumia maji haya katika upande wa kilimo?
Kilimo wazo lipo, lakini sasa naona majukumu bado yamenibana, sijawahi huo mradi kuuanzisha.
Hata
Malengo yapo, lakini sasa bado nguvu zimeishia ishia.
labda unafikiria kuwa na vimboga mboga vya mama hapa nyumbani na mzee?
Nafikiria, lakini sasa wakati mwingine mimi ni mfugaji, hivyo vimboga mboga vinahitaji ulinzi mkali, yani vitashambuli. Tunaona miembe nimepanda lakini imeliwa na mbuzi, kwa hiyo naogopa hata labda kama nitafanya utaratibu kuweka bomba lingine nikatolea kilomita 5 hivi na mifugo yangu au na mifugo ya wenzangu naweza nikalima.
Una wazo la kuchimba kisima kingine nje hiki?
Hapana, kinatosha hiki.
Bwana ni Bwana Leonard ambaye nimezungumza naye hapa. Sasa aniruhusu sasa nizungumze na baadhi ya wachotaji wa maji pale katika bomba lako. Tuzungumze nao furaha yao baada ya wewe kuwachotea maji ilikuwa ni nini. Sasa ungana na mimi hapa tuzungumze na baadhi ya wananchi hapa wanachota maji. Nimekutana na bwana hapa. Bwana, mambo vipi kiongozi? Bwana, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mashaka Shamba.
Mashaka, wewe ni mkazi wa Hamia.
Ndio.
Bana, hebu tuambie kabla ya uwepo wa maji haya katika eneo la huyu bwana, hali ilikuwaje hapa Hamia?
Tulikuwa tunateseka sana. Tulikuwa tunateseka, tunaenda mtoni mbali, lakini tunashukuru alichotufanyia hapa.
Ndio.
Tunashukuru sana yani.
Nadhani sasa hivi
Katupunguzia yani ile yani safari ya kwenda kuchota maji mbali.
unadhani nini kifanyike zaidi kumwezesha huyu ambaye alianza kuchimba cha kwake binafsi ili muwe unapata maji zaidi?
Nafikiri nini asaidiwe zaidi?
Kitu kikubwa hapa asaidiwe tu, wamvutie umeme uje hapa kwake hapa, ndio itakuwa vizuri, maana anatumia gharama kubwa sana. Sisi tunapomuona, japokuwa tunamchangia mia mia hizi zinaishia zote tu kwenye mafuta.
Bana alisema mara kwanza kufua ilikuwa shida sana. Sasa hivi hata naona ngozi vijana.
Sasa hivi tunapendeza pendeza, japokuwa tulikuwa tunakasherea hapa tumechafuka tu.
Kwa sasa hivi hata kidogo ukipita ukicheka basi mambo yanakuwa vizuri.
Yani ukichafuka pale ukija hapa ukichota maji unaenda kuoga.
Mambo safi.
Maji safi, yani maji mazuri haya.
Mambo hayo. Umeona jamani eh?
Tunakunywa kabisa.
Huyu ni mwekezaji Mtanzania ambaye yeye aliamua baada ya kuona changamoto ya maji katika eneo lake ipo, akaona achukue jukumu la kuchimba. Bana anazungumza na mwingine hapa amevaa t-shirt ya Yanga Afrika msimu wa mwaka jana hiyo. Kwa ni OG ama randaranda?
Ndio yenyewe hii kabisa. Oji yenyewe hii.
Bana huyu ni mwananchi na wewe ni mkazi wa Hamia, unaitwa nani ndugu?
Mi ni Musa Msigala kutoka Miala ya Chemba, ni mwanachama wa Nyuki Salam Club. Na kama unanipataga kwenye redio, ndio Musa mwenyewe.
Nyuki. Basi unajua mimi naongea na nani hapa? Naitwa Selemani Juma Kodima.
Sikupati vizuri.
Sasa nimeona hapa mwekezaji ama Mtanzania mwenzenu amechimba maji. Hebu niambie kidogo hali ilikuwaje kipindi cha mwanzo, wewe na familia, mama, watoto katika swala la utafutaji wa maji?
Kikweli hali ilikuwa mbaya kabisa, na kikweli mambo yalikuwa mabaya kabisa, ila kwa sasa hivi yani tumebweteka kwa sababu maji yapo karibu. Kwa hiyo ni mambo vizuri sana, yani tunashukuru sana yani kwa mambo ya kutufanyia hapa. Huyu mimi ni kakaangu. Sawa. Alipoleta maji hapa yani nilishukuru sana kwa sababu pajapo ambaye alitumia gharama zozote kuchimba hapa kisima. Na nilishukuru sana, ng'ombe zinakunywa hapa, watu wanafua, wanaoga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumetakata. Na wakati ambao mlikuwa mnakuja kule mlipita mto ule kule. Tulikuwa tunachota kule mto Bubu.
Mto Bubu.
Ndio huo tulikuwa tunachota.
Mtazamaji walikuwa wanachota maji katika Mto Bubu. Mto Bubu ambao unaanzia Arusha unakuja Kondoa, lakini pia unapita maeneo ya Manyara, unakuja Bahi, sawa, Chemba nazungumzia Bahi, lakini Chemba hapa Mpendo unaelekea mpaka Singida.
Kabisa.
Sasa huyu bwana anasema alikuwa anafuata maji kule, ni umbali mrefu sana.
Mbali kabisa.
Sasa maji yapo hapa. Nadhani nini afanyiwe huyu ndugu yenu ili maji haya yasiwe na changamoto yoyote?
Huyu tunayehitaji tu yani maji haya ili kwa sababu hao anasaidiwa msaada. Maana akisema labda kama kuna tatizo, hiyo ni jambo la fasta kuja kumfanyaje kulitengeneza hapa. Msaada zaidi ndiye uwepo hapa. Kikweli amejitolea yeye mwenyewe, amechimba kisima na amesaidia wananchi. Tunashukuru.
Bana, wananchi asante sana. Kimsingi sasa swala hili limenifanya mimi nipate kuvutiwa zaidi na maji haya, na nimeambiwa ni maji baridi, maji yamechimbwa na Mtanzania mwekezaji, lakini ni mfugaji ambaye yeye aliona kwamba anapata hasara kupitia ng'ombe zake, lakini mbali alianza kumwona baba yake analalamika ng'ombe, baba umri unaenda, na yeye akaona kama kijana achangamshe akili, afikirie nini anakifanya. Tuende kidogo tukazungumze na uongozi wa kata, wanawashikaje mkono wao wawekezaji? Maana hao wawekezaji wanatoa pesa zao. Inawezekana bwana aliuza ng'ombe, kauza ng'ombe akachimba kisima, hatujui, ama aliamua kusema bana, nusu ya ng'ombe acha niuze, watazaliwa wengine. Tupo na diwani wa kata hii ya Mpendoo, hapa ni Hamia. Bana diwani, tumefika hapa kwenu. Hamia ni eneo lako, mwekezaji huyu anapatikana kwako katika moja ya sehemu ambayo ulikuwa unaizungumzia ni swala la maji. Yeye ni mwekezaji, ameunga mkono serikali, ameunga mkono wananchi wenzake kuchimba maji. Kwanza hebu tuambie, unajisikia faraja ya kiasi gani kuona Mtanzania piga kura ameamua kuchimba maji na kuwasaidia wananchi wenzake?
Kwanza kabisa nianze kumtoa pongezi sana kwa ndugu yetu Leonard Daudi Fatachi ambaye ameungana na serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan katika kusaidia wananchi wa kijiji cha Hamia hususan katika vitongoji vitatu ambao amechimba kisima kwa kutumia mali yake ya familia yao. Lakini kisima hiki si kwamba kasema tu wachote familia yao, bali ni wananchi wa vitongoji vitatu na nje ya vitongoji hivi wanachota maji. Lakini kaweka pia bei elekezi ambao bei ile ile ya serikali, bei ile ile ya mwekezaji Leonard Daudi Fatachi ndo shilingi 100 na kwenye serikali ndo shilingi 100. Kwa hiyo kwa mimi kama diwani wa kata ya Mpendo nimefarijika sana kwa sababu hali ya wananchi inaenda kupungua katika ukame wa maji.
Nimemsikia kidogo Mzee anaomba ombi la umeme ili aweze kukabiliana na changamoto. Ana lipi la kumwambia ama mna mpango gani wa kumsaidia katika hilo?
Kwa niaba tu ya uongozi mzima wa kata ya Mpendo na wilaya ya Chemba, sisi tumhakikishie umeme utafika katika eneo hili. Na mara nyingi amekuwa akilalamika gharama ya dizeli, gharama ya dizeli inapanda, muda mwingine inakuwa inasumbua mashine, lakini sisi tunamhakikishia umeme utafika kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kuwa kwenye vitongoji waweze kufikiwa umeme, lakini yeye ni ombi maalum pia ambao tunaweza kumsaidia kuweza kufikishia umeme huyu ndugu Leonard Daudi Fatachi.
Kama ambavyo umesikia ni maneno ya diwani wa kata ya Mpendo akizungumza kwa namna moja ama nyingine. Na mimi pia najisikia faraja kukuambia Mulika leo ilikuwa kwa Bwana Leonard kutokea Pahamia, ambaye yeye bana leo tumekuja kutazama maji. Mulika yetu imefika hapa. Naitwa Selemani Juma Kodima. Kumbuka hii ni Mulika kupitia Dodoma TV, Dodoma FM. Endelea kusalia kubaki na sisi. Tupo kwa ajili yako. Chile Hamonga.